Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zaleta mapigano nchini Cameroon. Matumizi ya tumbaku yamepungua, uwekezaji utanusuru watu wengi zaidi, linasema shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na masuala ya afya, yani WHO. Na leo katika mashinani tutakuwa wilayani Masaka nchini Uganda. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika mahali kwingi tu duniani. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Wakati mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP 26 ukiwa umemalizika mwishoni mwa wiki huko Scotland, huko Afrika ikisema haijafanikiwa ilivyotarajia. Huko nchini Kameruni, mabadiliko ya tabia nchi yameleta uhasama baina ya wafugaji, wakulima na wavuvi. Sababu kubwa ya ugomvi huo ni mbinu walizobuni za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lea Mushi na taarifa zaidi.
Mvua ni chache sana. Sijui sababu za mabadiliko ya tabia nchi, lakini inabidi tubadilike na kuhifadhi samaki wakati wa kiangazi. Mavuno tunayopata kwenye kilimo hayatoshi. Ndivyo anavyosema Asiam Yere, mkimbizi wa ndani eneo la Masmag nchini Cameroon. Katika kutafuta suluhu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, wakulima na wavuvi wa Masmag wakaona ni vyema kuchimba mashimo makubwa kwa ajili ya kuhifadhi maji ya mvua ili yawasaidie kipindi cha ukame. Lakini wafugaji wa Arabu wa choa hawataki kuyaona wala kuyasikia, kwa sababu kwao ni mitego ya kifo kwa ng'ombe wao, kwani huteleza kwenye miteremko mikali, huvunja miguu na wakati mwingine kuzama kabisa katika mashimo hayo. Robert Mati ni mkulima wa kijiji cha Misiska. Anasimulia mapigano yaliyotokea mwezi Agosti mwaka huu kati ya wafugaji na wavuvi yaliyosababisha vifo vya watu 45 na majeruhi 74. Vijiji 19 pia viliteketezwa kwa moto na zaidi ya watu 23,000 walilazimika kuyakimbia makazi yao.
Waarabu wa Choa walikuja kufukia mashimo tuliyoyachimba. Kwa kweli walitaka tuyajaze mchanga mashimo siku hiyo hiyo. Ikiwa hatukufanya hivyo, walisema wangetuua.
Naye mwenyekijiji wa kijiji cha Demza, Isa Mahmat, anasema
Kwa sasa kila mtu anaogopa. Usiku ukiwa kitandani hakuna kulala, wengine wanalala nje.
Hofu hii ndio imesababisha maelfu kuyakimbia makazi yao kuvuka mto Logone hadi nchini Chad. Na ndani ya miezi miwili takriban watu 8,800 wamesajiliwa kuwa wakimbizi na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Juhudi za UNHCR zimewezesha zaidi ya wakimbizi wa ndani 12,000 kurejea makwao, ingawa wengi wao wanasema hawalali fofofo. Kwa mujibu wa UNHCR, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa chanzo kikuu cha watu kuyahama makazi yao na sababu kuu inayowazuia watu kurudi. Wakimbizi wengi wanasema watakabiliwa na njaa ikiwa watarudi nyumbani.
Ripoti mpya ya mwenendo wa matumizi ya tumbaku iliyotolewa leo na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO inaonyesha kwamba idadi ya watumiaji wa bidhaa za tumbaku duniani imepungua kwa zaidi ya watu milioni 2 tangu mwaka 2015 na inatarajiwa kupungua zaidi ifikapo mwaka 2025. Flora Nducha anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo ya nne ya mwenendo wa matumizi ya bidhaa za tumbaku duniani mwaka 2015, watumiaji walikuwa bilioni 1.32 na sasa ni bilioni 1.30, huku idadi hiyo ikitarajiwa kushuka hadi bilioni 1.27 ifikapo mwaka 2025. Nchi 60 zimetajwa kuwa mbioni kutimiza lengo la hiari la kimataifa la kupunguza kwa asilimia 30 matumizi ya tumbaku kati ya mwaka 2010 na 2025, ikiwa ni ongezeko kutoka nchi 32 miaka miwili iliyopita. WHO inasema maisha mamilioni ya watu yameokolewa na kuwa na sera madhubuti.
Na zenye ufanisi za kudhibiti matumizi ya bidhaa za tumbaku chini ya mkataba wa WHO ujulikanao kama FCTC na Empower, na haya ni mafanikio makubwa katika vita dhidi ya uraibu wa tumbaku. Akizungumzia mafanikio hayo, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema inatia moyo sana kuona kwamba watu wachache wanatumia bidhaa za tumbaku kila mwaka na nchi nyingi ziko mbioni kufikia malengo ya kimataifa. Hata hivyo, bado safari ni ndefu na makampuni ya tumbaku yataendelea kutumia kila mbinu kutetea faida kubwa wanayoipata na kuuza bidhaa hizo hatari. Tunazichagiza nchi zote kutumia nyenzo bora zilizopo ili kusaidia watu kuacha matumizi ya tumbaku na kuokoa maisha. Ripoti pia imezitaka nchi kusongesha mchakato wa utekelezaji wa hatua zilizoorodheshwa kwenye mkataba wa WHO wa FCTC ili kuendelea kupunguza idadi ya watu walio hatarini na kuugua au kufa kutokana na magonjwa yanayochangiwa na matumizi ya tumbaku. Ripoti imebaini kwamba mwaka 2020 asilimia 22.3 ya watu wote duniani walitumia bidhaa za tumbaku, asilimia 36.7 kati yao ni wanaume, huku asilimia 7.8 ni wanawake. Kwa upande wa watoto, ripoti imesema kuwa takriban asilimia 38 ya watoto wa umri wa miaka kati ya 13 na 15 hivi sasa wanatumia bidhaa za tumbaku, milioni 13 wakiwa ni wasichana na milioni 25 ni wavulana. Kwa mujibu wa ripoti, punguzo la kiasi kikubwa la matumizi ya tumbaku linashuhudiwa katika nchi za Amerika, wakati barani Afrika ndiko kuliko na kiwango cha chini zaidi cha matumizi ya bidhaa za tumbaku.
Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutaelekea wilaya ya Masaka nchini Uganda kumsikia mmoja wa watu ambao walikuwa hawaamini kuhusu uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na kipindi chetu cha redio kinapatikana hapo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Tunisia, kitendo cha mwanamke mmoja kuamua kubeba jukumu la kilimo cha familia baada ya baba mzazi na kaka kufariki dunia kimerejesha uhai katika kijiji chao ambacho vijana walikikimbia kutokana na ukame na mmomonyoko wa udongo. Taarifa ya Assumpta Massoi inafafanua zaidi.
Saida Zouaoui, عمري 40 سنة.
Naitwa Saida Zouaoui, natoka familia ya wakulima. Ndivyo anajitambulisha mama huyu akiwa kwenye shamba lililostawi mizeituni nchini Tunisia, akisema babu yao ndiyo alirithisha mbinu za kienyeji za kutumia udongo maalum kujenga bwawa la kumwagilia maji shambani. Hata hivyo, bwawa lililojengwa na babu yao liliharibika na ndoto ya baba yake ilikuwa kulijenga. Kwa hiyo ukosefu wa maji ulikimbiza vijana wengi, akisema
خلتك الشباب هذوك يمشوا لتونس يخدموا المرأة.
vijana wengi walikimbilia mji mkuu Tunis kufanya kazi za ujenzi, wengine walienda kusoma, walitelekeza mashamba yao, lakini tulikuwa na matumaini. Hali ikawa mbaya zaidi baada ya kaka yake na baba yake kufariki dunia, na ndipo Saida akaamua kurejea kwenye shamba la familia akisema,
رجعت قلت يلزمني
niliamua kurejesha hali kama wakati wa baba yangu kwa kutimiza ndoto yake. Watu walitambua tu kuna njia moja nataka kufanya, kurekebisha bwawa ili lifanye kazi na kumwagilia eneo lote. Hatukujua la kufanya, ndipo shirika la kazi duniani ILO lilipoingilia kati, likaandaa mkutano, nikazungumza kuhusu uhaba wa maji, mmomonyoko wa udongo na ukame.
Bwawa likajengwa. Asante Mungu, tangu wakati huo vijana wameanza kurejea. COVID-19 ilikosesha watu ajira na hivyo wakageukia kilimo kwa kuwa sasa kuna maji.
يرجعوا أراضيهم تخدم خاطر.
Saida anasema vijana wamekomboa mashamba yao waliotelekeza na kwamba kilimo kimekuwa mkombozi wakati wa janga la COVID-19, na zaidi ya yote vijana wanaosoma sasa wanabobea kwenye uchumi wa kilimo ilikuwa na mbinu za kisasa zaidi za kilimo biashara kuliko yeye ambaye amejifunza mwenyewe.
Na sasa ni mashinani nchini Uganda, tunakutana na Abdu mwenye umri wa miaka 37, mfanyabiashara mkazi wa Nyendo wilayani Masaka, ambaye ni mmoja wa watu ambao walikuwa haamini kuhusu uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 hadi alipoupata na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Masaka ambayo imeboreshwa kutokana na msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau.
Ekirwadde kino mu kusooka
Nilikuwa nadhani COVID-19 ni mzaha tu, basi nilienda jijini Kampala kununua vitu. Niliporejea nilikuwa nakaa homa homa hivi. Baada ya siku 3 homa iliongezeka, nikapata mitishamba fulani na kuanza kujifukiza. Niliamua kuachana na njia hiyo kwa sababu homa ilikuwa haipungui. Nikaenda kwenye kliniki ya karibu, nilikutwa na malaria, lakini walipoona ninahangaika kupumua, wakaleta gari la wagonjwa na kunipeleka hospitali ya rufaa ya Masaka. Nikakutwa na COVID-19, nikatibiwa na sasa ninafanya kazi.
Giigino naddako dda kati nkola.
Pole sana Abdu, na bila shaka sasa unachukua hatua za kujikinga na kuwakinga wengine. Na kufikia hapo basi sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda na kutakia wakati mwema kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa heri.